Karibu sana katika maadhimisho ya maonyesho haya ya Entrepreneurship Exhibition mwaka 2024 katika Chuo cha Uhasibu Arusha. Majina yangu ni Justin Maire wa IAA TV, na angalau tuna furaha zaidi kuwa na Profesa Ephraim Manamba, kaimu mkuu wetu wa Chuo cha Uhasibu Arusha, leo katika ufunguzi wa maonyesho haya. Mkuu, karibu sana, tunafurahi sisi kama vijana pamoja na vijana wengine wote katika ufunguzi wa maonyesho haya kuwa na sisi. Basi angalau tutamani kufahamu kidogo maoni na maono ya chuo hasa katika uongozi, namna ambavyo tunatamani kuwaona vijana hasa wanafunzi wetu wa Chuo cha Uhasibu wanajiandaa na maisha baada ya chuo kwenye upande mzima wa ujasiriamali na kujiajiri. Karibu.
Nashukuru sana. Leo tarehe 18 mwezi wa 6 2024 ni siku ya ufunguzi wa maonyesho ya ujasiriamali Chuo cha Uhasibu Arusha. Maonyesho hayo tunafanya kila mwaka. Kwa hiyo tunaangalia kwamba mwanafunzi wetu anapotoka hapa asiwe wa kutafuta ajira, bali awe ni yule ambaye anatafuta mtu wa kumwajiri. Kwa hiyo tunaendesha maonyesho kama haya kwa wiki nzima. Tunamjengea mwanafunzi wetu uwezo, awe na uwezo wa kufikiri lakini awe na uwezo wa kujitegemea. Kwa hiyo tumepitia mabanda mbalimbali hapa, tumepokea maoni kutoka kwao na nani anafanya nini. Kuna wale ambao wanajihusisha masuala ya IT, kuna wale ambao wanajihusisha masuala ya business ambayo inategemeana na kilimo, lakini tumejaribu pia kuangalia tatizo liko wapi kwa ambapo chuo kinaweza kaingia kuweza kuwasaidia. Kwa mfano, wengi wao bado hawaja sajili zile business zao, lakini wangalau tayari wameshaanza. Kwa hiyo kupitia pia maonesho haya, lakini pia kupitia incubator Business Startup Center, huwa tunajaribu kuangalia, kuwaelimisha namna ya kusajili business zao. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba kwa kila mwanafunzi yule ambaye anajiunga Chuo cha Uhasibu Arusha ni kwamba hatufundishi tu masuala ya taaluma peke yake, lakini tunamfundisha namna vile ambavyo anaweza akaaja na wazo yeye mwenyewe la kijasiriamali, lakini sasa tunaendeleza lile wazo lake, kama ni masuala ya kusajili, kama ni masuala ya kupata wa sponsors katika business yake tunamlink ili baadaye aweze kuexcel katika eneo lake lile ambalo alichagua mwenyewe. Lengo ni sana ni kwamba yeye awe na utayari, awe na passion katika project ile ambayo naona yeye inafaa, kwa sababu lengo pamoja na kwamba imezingatia sehemu ya continuous assessment ya mwanafunzi, lakini tunataka anapotoka hapa aendeleze lile wazo au aendeleze biashara yake mara anapomaliza hapa, ili badala ya kutafuta ajira awe tayari ana ajira na atafute watu wa kuajiri badala ya kutafuta yeye ajira katika sehemu mbalimbali.
Asante sana mkuu, na angalau tumeona maonyesho ya mwaka jana 2023 tuna matunda bora yaliyozalishwa katika chuo chetu cha Uhasibu Arusha, miongoni mwa startup tatu ambazo zimefanikiwa kusajili kampuni zao. Vipi na katika maonyesho haya ya 2024, je, tutegemee matokeo makubwa zaidi kama ambayo yametoka 2023?
Yes, ukijaribu toka tulipoanza miaka 5 iliyopita kumekuwa na mabadiliko sana. Maonyesho ya mwaka jana na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kuna maboresho makubwa sana na mahudhurio yamekuwa ni makubwa sana, na kila mwanafunzi amekuwa akipenda awe sehemu ya ujasiriamali kupitia Chuo cha Uhasibu Arusha na kupitia Business Startup Center. Sasa walioonyesha leo ni kama ishara ya kwamba mafanikio ni makubwa sana katika maonyesho haya hapa. Sasa nimeongea na wanafunzi leo na kwamba kila mwanafunzi ambaye ameshiriki katika maonyesho haya aoneshe uwezo wake. Lakini pia sasa sisi tutaona mapungufu yako wapi ili tuweze kumsaidia. Sasa tumejaribu kuangalia kwa sababu mwitikio umekuwa ni mkubwa. Tunachokifanya sasa tunataka tufanye ikiwezekana ya kikanda. Tunaweza kaanza na mkoa wa kwanza. Nilikuwa naongea na timu yangu hapa kupitia kitivo cha biashara, business management, kwamba mwakani angalau tualike vyuo jirani. Tuna chuo kama ATC, tuna chuo kile cha Tengeru, kile cha Maendeleo, tuna Mandela na vyuo vingine vya jirani waweze kushiriki. Lakini tukaonyesha hiyo ushindani, tunasema ambapo tunaweza kuimprove, wanafunzi wetu wanaweza kuimprove. Lakini pia kwa baadaye tujaribu kuangalia kwa kikanda pia mikoa jirani, Manyara, Singida, Tanga na mikoa mingine Dodoma tuangalie. Lakini baadaye tufanye tukio la kitaifa zaidi ambalo linaendeshwa na Chuo cha Uhasibu Arusha kupitia ujasiriamali. Lengo kama nilivyosema kwamba haliishii hapa Chuo cha Uhasibu Arusha, lakini ni kwa kitaifa zaidi kuweza kumfanya kijana Wa Kitanzania awe na mawazo ya kujitegemea zaidi, na dunia ndivyo inavyo sasa hivi. Lakini tumeweza kuwaunganisha na wataalamu wa masuala ya kifedha, masuala yote ya kitandawazi, kwa sababu sasa hivi dunia imekuwa ni kijiji. Ili waweze kucompete lazima uwe na mtazamo huo wa kidunia zaidi kuliko kuwa na mtazamo wa kitaifa. Kwa hiyo tunategemea tutaibua wataalamu wengi na maarufu zaidi katika maonyesho ya mwaka huu 2024.
Asante sana mkuu, tukushukuru angalau kwa kuwa na sisi, na kwa niaba ya vijana wengine wote ambao tunaendelea kufuatilia, karibu katika maonyesho haya ya ujasiriamali, yani Entrepreneurship Exhibition 2024 ambayo rasmi yameanza leo tarehe 18 katika viunga vya Chuo cha Uhasibu Arusha. Naendelea kutufuatilia IAA TV kwa ajili ya update na matukio mengi zaidi yanayoendelea katika viwanja hivi vya maonyesho.